Hukmu al-i'tidali ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i, tuangalie hukumu ya kuitadili baada ya kuinuka kutoka katika kurukuu. Al-i'tidalu ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i, kuitadili baada ya kuinuka kutoka kwenye kurukuu, rukunun min arkani salati, hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Pale unapokuwa unainuka unaitadili, hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulama almalikiyati washafiiya walhanabila, upande wa Imami Malik na Imami Shafi'i na Ahmad bin Hanbal. Wa riwayatun an Abi Hanifa, pia ni riwaya upande wa Abi Hanifa. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdul Barri, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 227. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 416. Pia nenda kwenye kitabu Sharhu Muntaha al-Iradati Lilbahuti, kitabu nambari 1, ukurasa 217. Ad-dalilu min as-sunnati, tuangalie dalili kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, qala lilmusii salatahu, alisema kumwambia yule ambaye amekosea swala yake kuiswali, thumma rka, kisha rukuu. Hatukuianza mwanzo hii hadithi, tunaangalia mahalu ashahidi, pale mahala ambapo ni husika tunapopahitaji. Thumma rka hatta tatma'inna rakia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha mbedui huyu ambaye anatoka mashambani, anamwambia kisha rukuu mpaka upate utulivu katika kurukuu. Thumma rfa hatta ta'tadila qaima, kisha inuka mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa. Hapa ndio mahalo shahid ambapo tunapopakusudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kurukuu huyu mbedui anamwambia thumma rafa, kisha inuka, bimaana kutoka kwenye kurukuu, hata ta'tadila qaima, mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa. Na hapa tunakosea sana sisi. Kuna baadhi ya sisi ambao tunaosali, mtu anapotoka kwenye kurukuu akasema sami Allahu liman hamida, anaposimama huwa hakai akapata utulivu. Wengi wetu sami Allahu liman hamida, ikiwa anaswali peke yake, wallahi hata sekunde hakai. Sami Allahu liman hamida, anaunganisha Allahu akbar, anakwenda katika kusujudu. Na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia huyu bwana thumma rfa, kisha inuka kutoka kwenye kurukuu, hata ta'tadila qaima, mpaka uhakikishe umesimama sawa sawa, yani uhakikishe uti wa mgongo wako umenyooka na umepata utulivu kiasi. Thumma sjud, kisha nenda ukasujudu, hata tatmainna sajida, mpaka upate utulivu katika kusujudu. Thumma rfa hatta tatmainna jalisa, kisha inuka kutoka kwenye kusujudu mpaka uhakikishe umepata utulivu katika kukaa, yani uhakikishe uti wako wa mgongo umenyooka, umekaa, umepata ule utulivu.
Thumma sjuda hatta tatma'inna sajida, kisha sujudu kwa mara ya pili mpaka upate utulivu katika kusujudu. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha ufanye hivyo katika swala yako nzima. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 793, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Anna haditha almusii salatahu, hakika ya hii hadithi ya yule ambaye alikuwa amekosea katika kuswali kwake, aslun, ni asli, ni chanzo, fi maarifati wajibati salati, katika kujua yale mambo ambayo kwamba ni lazima katika swala. Fakullu ma huwa madhkurun fihi, kwani kila ambacho kimetajwa ndani ya hadithi hiyo, wajibun, ni lazima, wajibun ni lazima. Kwa hiyo hili jambo ambalo kwamba la kutoka katika kurukuu, uhakikishe umesimama wima, mgongo wako huo umesimama sawasawa, si jambo ambalo la mchezo, ni lazima, ni lazima, sio jambo la mchezo. Nenda kwenye kitabu Nailul Autari, kitabu nambari 2, ukurasa ni 202.